Ambayo haikusaza kuelezea maisha yetu. Ni huru basi. Ha? Ni dini ambayo imeeleza kila kitu. Leo tutasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia nini waumini na watu kiujumla kuhusiana na wanawake. Sawa? Tukianza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushieo. Hali ya kuwa ametukuka Sheikh Muhammad Ayubu na Tanga huko, sawa eh? Kwa hiyo tumia unaotaka, mimi nimepokea zote. Qala Allahu ta'ala waashiruhunna, amesema Mwenyezi Mungu hatukushieo, waashiruhunna, na changanyikeni nao au tangamane nao hao wanawake eh? Bil ma'rufi, kwa wema na ihsani na uzuri, sawa. Yani mfanye nao muamala hasana, sawa. Muamala hasana ni pamoja na kuwafundisha mambo yao ya wajibu, sawa eh? Sawa sawa. Suratun Nisa. Waqala ta'ala walan tastati'u an ta'dilu baina nisa'i, na akasema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, na hamutoweza kufanya usawa kati ya wanawake, kati ya wake zenu. Wasalam. Walau harastum, ijapo pupia, mjapo pupia, yani mjapo pupia, hata kama mtafanya pupa ya kufanya hilo, lakini akasema fala tamilu kullal mail, lakini msielekee kuelekea moja kwa moja upande mmoja, ndio fala tamilu kullal maili, sawa eh? Fatadharuha, mkamwacha mmoja wapo katika hao wake zenu, kalmuallaka, kama aliyotundikwa, ajui ana mume au hana mume. Hapa anazungumzia kwa wale ambao kwamba wana mke zaidi ya mmoja, kwamba hamtoweza kuwapenda wote sawa. Wote mtawapenda, lakini haitowezekana mkawapenda wote sawa. Sawa sawa. Yani kila mmoja utampenda kwa chake, kila mmoja utampenda, yani umpendavyo huyu ndivyo hivyo hivyo utampenda huyu. Hilo haliwezekani. Mtume anasema, Mungu anasema alotuumba mjue, sawa eh? Lazima kuna mwingine utampenda kihivi, mwingine utampenda kivile. Ile al-adlu katika mahaba, hapa adlu katika hayapatikani, maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, lakini pamoja na hivyo msije mkamili kwa yule mnampenda kwa mengi au kwa mazuri zaidi au unampenda sana mkamwacha yule mwingine. Hilo usilionyeshe, usilionyeshe, sawa eh? Fala tamilu kullal maili, hilo musilionyeshe, mkapondokea upande mmoja tu mkaelekea huko tu kwa yule unayempenda sana, mwingine tena huku nenda huku unakwenda, unachokifanya huku ndo unachokifanya.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja aliamka akafanya haki zake kwa wakeze kama kawaida, kwa kile alichoamka nacho. Kama sukari alipeleka robo robo kote, kama mchele alipeleka kiasi alichopeleka sawa sawa, alichopeleka huku ndicho alichopeleka huku. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inna hadha qismi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Sasa Mola wangu wa haki, huu ndio ugawaji wangu kwa kile ninachokimiliki mimi. Nimegawanya sawa, huko naweza. Sasa nashindwa kugawa sawa kwa mapenzi. Kuna mwingine nampenda zaidi kuliko mwingine kimapenzi. Sasa nakuomba, kwa sababu hilo umeliumba wewe la moyo kumpenda nani zaidi, Fala talumni, usinilaumu fima tamliku, katika unachokimiliki wewe, wala amliku, ambacho mimi sikimiliki. Akimaanisha nimegawa sawa katika masurufu na matumizi na posho, inaitwa posho Ile hela anayotoa mume kila siku ya chakula inaitwa nini? Nimefanya sawa sawa. Huku nikikosea huku nilaumu, lakini usinilaumu kule kwenye mapenzi ambako wewe ndipo umeniumba nimpende nani zaidi. Mapenzi hayana sababu, Waswahili wanasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kumpenda zaidi Aisha kuliko wengine, akasema inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda kwake, nimeamka nimejikuta nampenda tu. Kwa hiyo tunachokisoma hapa, huwezi ukalinganisha sawa katika uwapendavyo wake zako, lakini unao uwezo wa kulinganisha sawa katika haki zao kwako, na ni wajibu sawa. Na wala usionyeshe sasa fulani unampenda zaidi kuliko mwingine, mpaka wakajua yule mwingine asopendwa kwamba mimi sipendwa, anapendwa yule. Na ilivyo huwezi kumchukia, isipokuwa tu kuna utofauti wa mizani katika mapenzi. Sawa eh? Katika utofauti wa mizani katika mapenzi, lakini kumchukia huwezi kumchukia. Na inatokea tena ukimchukia huko sasa unaishi naye nini na mnamchukia? Simchukie. Kama unamchukia basi mwachie njia yake, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume swalla sallam nakumbuka, anasema ukimchukia wewe atatokea wa kumpenda. Kwa hiyo wewe sasa ushamchukia, fakhali sabilaha, mwachie njia yake akakutane na anayempenda, kama tulivyosema jana hapa, sawa eh? Uzuri wa mwanamke iwe itakapokuwa tu, atatokea mtu atamchukua, sawa, atatokea mtu wala usione utaona sijui nini mimi nakuacha sijui nini, we tupa tuta uone mwezi wa anapita naye kaa kipanga, unabaki tena wewe sijui nini, ex wangu, ex wako which ex wako nini, sawa yani wewe ukiacha tu kwanza, kuna mtu kabla hujaacha anavizia vizia, anapita pita hata kwa miguu. Wewe ukikaa barazani ukiona mtu kila siku anapita na nguo nyingine kwako, kuwa na wasiwasi, anabadilisha badilisha viwalo, leo kapita na kanzu, kesho kapita na msuli, siku nyingine kapita na jezi, siku nyingine kapita na jinzi, mara kapita na baskeli ya kuwazima, sio yake. Sasa sikwambia akiazima gari ndo anapita nayo vioo vyote kafunga, kaachia kile kimoja tu, anaendesha anakwimba kwimba, ujue unawindwa. Tumeelewana? Kwa hiyo ukimchukia usimbane, usimbane, mwache akapate riziki zake na wewe ukae na aone wapenda, ili mradi ndio mambo aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuwa mwema, usije kuwa ushamtumia mpaka baadaye tena unaona una haja naye, ndio unatokea kumtupa. Hiyo inakatazwa. Tumeelewana eh? Ndio anayosema Mwenyezi Mungu hapa.
Waashiruhunna bil ma'rufi, na tangameni nao au changanyikeni nao kwa wema, eh? Walan tastati'u an ta'dilu baina nisa, na kamwe hamtoweza kulinganisha sawa mapenzi kati ya wake zenu. Walau harastum, mjapo pupia hilo. Fala tamilu kullal maili, na wala msielekee upande mmoja kuelekea kote, ndo kullal maili, eh? Fatadharuha, mkamuacha huyo mwingine, kalmuallaka, kama aliyotundikwa. Wa in tuslihu, na mkipatana baada ya kugombana, watattaku, na mkarudi katika mstari, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Mwenyezi Mungu awe ni mwingi wa kusamehe mwingi wa huruma. Tumeelewana eh? Imeeleweka vizuri hapo eh? Wa in tuslihu watattaku, na mkishapatana. Kwa sababu kwa nini kasema mkipatana? Manake kugombana kupo, kukosana kupo, lazima itokee kidogo mkosane, mgombane gombane, eh? Sio tena ndo mnaendeleza nongwa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, na imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, Mungu amwelee radhi, amenena qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake kheri. Yani usianeni kheri kuhusiana na wanawake, kwa wake zenu, eh? Yani wakati wote usianeni mambo ya nini? Ya kheri tu, msikae mkapeana wasia usiokuwa na kheri kuhusu kwa wanawake kama inavyoonekana hivi sasa, sawa? Na vile vile kinyume chake pia, hasa kwa nyakati tulizokuwa nazo sasa, wanawake wanatakiwa wahusiane kheri sana kuhusiana na wanaume, sawa eh? Manake mkikaa katika makazi yenu huko, mtu akikuletea habari za kero la mkewe, wewe mplease, mu apologize, mtulize, usimlipue. Imeeleweka vizuri? Wallahi ndugu yangu, nimekujia mimi mke wangu jana hivi hivi. Ah, nini bwana? Wanawake kibao. Mke wako, mke wako nini? Ndio alivyo. Mtume anasema istausu bin nisai khaira. Mtulize kwanza, ondosha pumzi yake, mshushe, mwambie ndio tumeumbiwa. Sawa? Na ikitokea hivyo fanya hivi hivi. Sawa? Isije ile dhana potovu kwamba mwanamume ni bora kuliko mwanamke. Ile ni dhana mbovu. Uislamu hauna dhana ile kwamba mwanamke si lolote si na mwanamume ndio. Dhana ya kijinga Uislamu umekuja kuiondosha. Mmenielewa nyinyi watoto eh? Nawapenda sana, sawa? Msilete ile fikra kwamba sisi ndio bora, eti kuna arrijalu qawwamuna. Arrijalu qawwamuna ala nisa, maana yake nini? Qawwamuna ala nisa, yani wanaume ni watumishi wa wanawake. Qawwam maana yake ni mwenye kumtumikia mtu kwa kumtekelezea mambo yake. Jana si tumesoma kuhusiana na neno qaim, kalqaim, hamkuiona ile eh? Ndio hiyo, mwanamume yeye ni ndiyo mwenye kushika maisha, kalipanga hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amlee mkewe, sio qawwam maguvuguvu, rijalu qawwamuna ala. Kakufundisha nani tafsiri rijalu qawwamuna ngumi ngumi? Arrijalu qawwamuna ala, wanaume ni watumishi wa kuwasimamia wanawake, msimamizi kama vile mwalimu kwa mwanafunzi, baba kwa mtoto. Takwa ndio pekee kigezo cha ubora. Inna akramakum indallahi atqakum, basi hakuna kingine. La fadla lirijali wala nisa, hakuna ubora Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa yake. Wala kumma alahinna bil ma'ruf, maneno hayo. Kwa hiyo arrijalu qawwamuna, kama mwanamke mmoja aliambiwa, bwana, unamruhusu mumeo anakwenda vitani? Namruhusu anaenda vitani kupigania dini. Sasa akifa itakuwaje? Akifa akaambia kwa nini? Maisha nini? Aba, mimi ninavyojua yule mume wangu ni kawamu tu, sio Razak. Yeye nani? Lakini Razak yuko hai, wallahu hayyun.
Sallallahu nabi. Allahumma salli.
Naona wanawake waliosoma ndio maana mwaruhusu wanawake waje kusoma. Mimi mwache aende vitani, akifa Razaki atabaki, akiwa hai atakuja, atakuwa kaimu wangu tu, Mungu atapitisha riziki zangu kwake. Akifa ataletwa mwingine. Si inaeleweka? Kwa hiyo Razak ni kawamu, haina maana ya nguvu nguvu, peleka peleka pale nyumbani tando kawamu amekuja. Maana hata paka ananikubalia huko. Sasa waambie hao wasiojielewa. Mnanielewa jamani ne? Kwa hiyo tunasoma hadithi Istausu bin nisai, yani pianeni wasia mzuri kwa wanawake, na vile vile wanawake pia wapianeni wasia mzuri kwa nani? Maanake huko sasa ndio kumeharibika huko, wakikutana masaluni, wakikutana maharusini, wakikutana vikoba, yani huko ni kuhusiana mbaya tu kuhusiana na waume zao. Nasema na wanaume wakikaa maskani zao ni kuhusiana mbaya tu kuhusiana na wake zao. Hapa kuna wizani huko na huko. Wanawake mkikutana huko katika vikoba, basi akikujia mwenzio, mume wangu hivi, ambia ndo mumeo, ndo binadamu, mshushe mshushe mpaka ashuke. Kisha ukimtafutia nafasi mnaenda kumuhusia naye, bwana huyu mkeo. Kama una viji hadithi unajaza kidogo. Na mwanamume hivyo hivyo, ukijiwa bwana mke wangu si bwana ndo alivyo, tuwasamehe twende, tutafanyaje? Nakumbuka kuna ami yangu mmoja alijiwa na ami yangu mimi mmoja tu alikuwa huyo Sheikh Rashid bin Umar Kawambwa, Mungu amrahamu. Walitofautiana siku 40 tukatia na mdogo wake kifo. Si mnakumbuka wale mlokuwepo? Mzee Aladi amefariki, baada ya siku 40 akafa kakake. Mwezi huno huno. Hata machungu yale hajaisha tukapata msiba mwingine kwa mikali, mashehe wale wakaondoka wale. Wote mashehe walikuwa. Sasa alikuwa na hikma nyingi sana, na mimi ndio nilipata bahati nimelelewa naye sana huyo Mzee Rashid. Alikuwa mkali lakini alikuwa na hikma nyingi na alikuwa karimu mno. Alikuja mtu mmoja tena babake, ni juzi nilimwona Abdu hapa, yuko hapa. Yule pale Abdu hapo. Babake Abdu alimwendea Mzee Rashid. Akati nafikiri hajaolewa mamake huyu. Bwana mimi nishaoa sana sijui kadha kadha. Akaambia basi ondoka. Kama unachoka kila siku unaoa unamtafuta anayekufaa, usije hapa bwana wewe. Anaitwa Amani babake, Mungu amrahamu, rafiki yangu sana alikuwa. Akaambia sikiza bwana Amani, ukitaka sasa mimi nije katika harusi yako, nenda kamtafute mwanamke uliomuumba mwenyewe kwa udongo wako na maji na roho uliomtia wewe, lakini hawa Mwenyezi Mungu hawa huwawezi tena. Elewa vizuri. Huyo Mzee Rashid. Kwa hiyo mpiane wasia mzuri. Ilitokea kisa kimoja, walikutana vijana kama hivyo, mmoja kapandishwa na mkewe, kaja akamvuta mwenziwe, mimi bwana si mke wangu hivi hivi. Yule mwenziwe kamsikiliza. Pembeni kuna mzee kaka kama kule anashona kofia yake. Yule mwenzie akampa wasia, ai bwana nini bwana, wanawake ni kama kiatu. Yule kijana naambia kama kiatu, ukiona kinakubana katafuta kingine. Nini bwana, kila siku mke wangu mke wangu. Yule mzee akaambia, wanangu, mwanamke ni kama kiatu kwa anayejiona mguu. Kwa anayejiona mguu, lakini mwanamke ni taji kwa anayejiona kichwa. Akiwa kichwa Kichwa taji inavaliwa wapi? Na mguu unavaliwa wapi? Kiatu kinavaliwa mguuni. Si mmeelewa vizuri? Kwa hiyo mzee wakabaki wanaangalia angalia tu. Huyo mzee akaondoka zake, naenda kuswali mie. Tumeelewana? Sasa mkijiona miguu basi wake zenu mtaona viatu. Lakini mkijiona vitwa au vichwa wake zenu mtaona nini? Taji. Si wewe unaondoka hapa, wewe ni nani? Mguu eh? Nyie miguu sio? Watu wa Amu wanaita maguu, nyie maguu au vitwa. Haya, istausu bin nisai fa innal mar'ata, kwa sababu wanawake. Umeona hiyo alif na lam eh? Fa innal mar'ata, kwa sababu khulikat min dhila'in, wameumbwa kutokana na kibavu cha mwanamme. Ndivyo ilivyokuwa hivyo eh? Ameumbwa Adamu kisha akachomolewa ubavu mmoja ndio akaumbwa Hawa wake. Sawa? Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na kibavu. Wa inna a'waja shay'in, na sehemu iliyopinda sana katika kibavu, a'lahu ni kule mdomo. Yaani ole wako kuanzisha ligi wewe. Yaani ikianza tu ligi basi inaweka vizuri. Yaani hapo ukianzisha ligi yeye anasema na wewe unasema, yeye anasema, sisemi mimi, na mnukuu bwana mkubwa. Tumeelewana vizuri eh? Ndio a'lahu. A'lahu ni mdomoni. Tena wana maneno yanapiga. Utapewa moja, we nini bwana? Basi wewe ukiona nini ukaanza kujikuta kusawirisha nini nini nini, ananiona nini kwani mavi? Ndio unaporuka kichwa hapo. Umeelewa? Umeelewa bwana? Imeeleweka vizuri? Wa inna a'waja shay'in, na sehemu iliyopinda zaidi fi dhila'i, sawa, katika kibavu, a'lahu ni juu yake. Fa idha dhahabta tuqimuhu, utakapokwenda kuamua kukinyoosha, sawa, kiwe sawa sawa ili kisiwe kimepinda, kasartahu, utakivunja. Wa intaraktahu, na ukikiacha vile vile kimepinda, lam yazal awaja, hakitoacha kuwa kimepinda. Kwa hiyo hapa Mtume anasema hali ni hiyo jamani, fastausu binnisai, husianeni kheri kwa wanawake. Sawa? Kule juu kule hakunyosheki. Sawa? Kwa hiyo yale maneno wewe usiyafungulie wala usiyasikilize. Si ndio kile kisa changu cha yule mzee niloswali naye Kichangani, watu wanadhani ile yale mambo ni hakika ile. Nimeswali na mtu Kichangani, maskini mtu mzima sana, Mungu amrahamu, shafariki. Tuko katika tashahudi al-akhir, at-tahiyatu mubarakatu salawatu. Nikasema mimi niko kwenye swala, sonyo lile la kishetani kabisa hivi. Baada ya swala tushamaliza kila kitu, tukakaa naye maskani pale. Nikamuuliza mzee mwenzangu, vipi? Sasa vipi? Vipi? Yeye mimi siku zote alikuwa ananiita imamu. Vipi imamu wangu? Ananiita imamu kipenzi. Niambie mpenzi wangu imamu. Nikamwambia kwema. Ba, kwema tu. Naambia sio kwema. Nimekusikia mzee Shukuru. Alikuwa anaitwa mzee Shukuru eh? Nimekusikia unasonya. Anake. Kaishia hivyo hivyo. Umeelewa? Nikajua huyu kakutana neno huyu. Vipi? Akaniambia nimeambiwa neno leo na miaka zaidi ya 40 au 50 na mama yako sijawahi kulisikia, ndio nimelisikia leo. Limenijia kwenye tashahudi pale. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh?
Fa inna a'waja shay'i fi dhila'i. Na tunafundishana haya ili tunatayarishana namna kwenda kuishi vizuri na wake zetu. Sawa? Sawa sawa, eh? Uzuri ukishayajua mambo, upati tabu. Sawa sawa? Na ndio nyumba zote zilivyo na ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu hivyo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupanga tujue namna ya kwenda. Na sisi tuna mambo yetu vile vile. Sawa sawa? Sisi pia tuna mambo yetu. Na wao wanaambiwa hivyo hivyo. Hao waume wako 1 2 3 na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Wa fi riwayati fi sahihaini, na katika mapokezi mengine yapo katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, almar'atu kadhila'i, mwanamke ni kama kibavu, in akamtaha, ukiamua kukinyoosha, kasartaha, utakivunja, wa in istamta'ta biha, na ukistarehe naye hivyo hivyo, istamta'ta biha, utastarehe naye, wa fiha awajun, na hali ya kuwa kuna ujongo, kuna kupinda, awaju. Sawa eh? Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atushikie nyumba zetu. Wa fi riwayatin li Muslim, sawa eh? Na katika mapokezi mengine ya Imam Muslim, innal mar'ata khuliqat min dhila'in, hakika mwanamke ameumbwa kutokana na kibavu. Lan tastaqima laka ala tariqatin, hakilingani katika njia moja, leo hivi kesho hivi, leo hivi kesho hivi. Sawa eh? Yani wamepinda hivi hivi, ndio mambo ya Mungu. Sawa. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wajinga na waita hivyo Mungu. Ujinga sio ubwege. Kuna ubwege na ubwege ndio ubaya, eh? Bwege we. Lakini ujinga ni kutolipa jambo haki yake na kutoliarifisha kwa namna ile ambayo Mungu ameitaka. Sawa? Aljahlu tasawwuru shay'in ala khilafi, hebu sema
تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على.
huo ndio ujinga, ni tasawwuru shay'in ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Mtu akauliza hii nini? Ukaambia hiyo keki. Hiyo nini? Huo ndio ujinga. Sawa? Sema simu ndio. Kwa hiyo ujinga ni kutojua mambo vile yalivyo. Upumbavu sasa ndio unaelekezwa uelekeze. Wapo watu bwana, ukianza yeye naye anasema. Sisi tulikuwa na mtoto mmoja tulikuwa tunasoma naye Tamta, Mungu naye mrahamu, alikuwa anaitwa Uweso Bakari. Aweso. Huyo bwana huyo hamna hata siku akasema sijui. Yeye anafyatuka tu. Hii nini? Anakupa vingine. Yaani hata kitabu. Aweso. Siku moja nilikuwa na, unazijua zile tambi za zamani zile za dengu zile. Siku hizi hamna eh? Zipo madukani. Mimi nilikuwa nazipenda sana zile, mpaka sasa hivi nikijua zipo nitaenda kununua. Yaani ukiikata na ta, afu ina ladha fulani. Siku moja mimi kanikukuta zile nayo, akaomba ile. Na yeye ni sasa mimi nilikuwa napenda sana mambo yangu haya, nilikuwa napenda kukutiatia ujinga wakati wote. Nikamwambia wewe nikupe, unajua hii? Unajua sasa? Naijua hiyo Walidi. Nini si sambusa za minyororo? Yaani Aweso bwana alikuwa na hatari sana. Moja katika visa vyake, ngoja niwachangamshe kidogo. Siku kashakutana na barafu. Unajua barafu? Ramadhani akaikuta huko muda kabla ya kufuturu, sio? Barafu inahifadhiwa kwenye friji au katika, yeye kaichukua kaenda kuiweka katika lile dude lenu la kuwekea nguo mnahitaji trunk, kafunga. Alafu anasubiri wakati wa kufuturu nje. Anakwenda magharibi, nguo zinaelea na vitabu. Moja katika vituko vya Aweso. Cha huko anaweka huku, cha huko anaweka kule. Allahu yaghfir lahu wa yarhamu. Alikuwa anatutia burudani sana. Sasa ndo namuuliza, wewe unazijua hizi? Sasa Walidi bwana wewe kila kitu. Afu kwa ajibu mpaka afute uso kwanza. Akifuta basi jibu. Allahu Akbar. Tuendelee. So kuna watu wana ujinga huo. Eti kile kitendo cha kumhudumia mwanamke yeye anafikiria kile ndio kinaweza kupelekea hicho anachokitaka mpaka mwanamke akanyooka. Sawa sawa, eh? Kwamba nataka simu kamnunulia, nataka gauni kamnunulia, sijui sare kamnunulia, saa yangu imechaka kamnunulia, nataka kwenda holiday wapi sijui kampeleka, na leo na workshop wapi, hivyo vitu namna hiyo. Shekhe, hiyo ni wajibu wako fanya, lakini fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha awaj. Si imeeleweka vizuri? Yani ndio Mungu kapanga hilo jambo. Leo sio wewe nenda tu, lakini wewe jana mimi tuko dabs, wewe usirudie huko utakonda kifurufuru, umesikia? Yani ukifanya fanya katika wajibu wako, usikiweke katika kwamba mimi hiki nafanya ili Mungu akuliumba hilo kwao. Sawa? Lakini kinyume wewe sasa, chochote utakachofanyiwa na mkeo kiandike na wewe. Iko siku utasutwa. Wewe miwani yako silivunjika, mimi nikakununulia wewe. Ingekuwa ulikuwa kipofu wewe. Sasa isikuume. Leo msemo anacheka sana. Yanamkuta huko. Umeelewa? Hata vile unavyofuliwa fuliwa vile. Na ndio maana siku ukimkasisha kitu cha kwanza akufuli. Sawa, na wewe usianze tena ugomvi. Piga kanzu yako yenye nongo, nenda kaswalisha. Sawa. Siku moja Mzalahadi tumekaa darasani kama hivi, kulikuwa na mmoja katika wanafunzi wake anaitwa Swedi, kaja kanzu nakwambia kola yuko nyuma, sijui sijulikane. Mzee akamwambia vipi kimewaka huko? Umejuaje? Kwa hiyo wewe toka hivyo hivyo tu. Usianze mimi bwana, si bwana, nyumba itakushinda bwege wewe. Sawa eh? Naona hapo nimepanda grade kidogo. Nimetoka katika ujinga nimetoka katika, naendelea hapo. Hii inawatayarisha eh? Haya. Mbele, fa in istamta'ta biha istamta biha wa fiha awaji. Narudia tena hiyo eh? Wa in dhahabta tuqimaha, na ukikiendea kukinyoosha, kasartaha, utakivunja. Wa kasruha maskini, na kukuvunja kwake, talaquha, ni kumwacha kwake, na hiyo ni mbaya zaidi. Sawa. Kauluhu awajun huwa bifathi al-aini wal wawi, neno lake awaju ni kwa fataha ya aini na wau. Wengi wanasema iwaju, ni awaju kwa pale eh? Wa an Abdullah bin Zam'a, na imepokewa hadithi kutoka kwa sahaba Abdullah bin Zam'a radhiyallahu anhu, annahu, kwamba yeye samia an-nabiyya, alimsikia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, anahutubia watu, wa dhakara naka, na akakumbusha kisa cha yule ngamia wa watu wa Saleh eh? Ngamia miujiza, yule ngamia wa miujiza. Walisema wewe kama Saleh kweli unaliona ili jiwe hili? Naliona ili jiwe hapa. Akatolewa ngamia, akamwomba Mungu, pop, jiwe likapasuka, akatoka ngamia na kila kitu chake. Sawa eh? Lakini ngamia yule kwao ilikuwa ni mtihani. Mtihani gani? Nani anakumbuka? Wa maji. Aliwaambia wale kuna siku atakunywa ngamia na kuna siku mtakunywa nyie. Sasa siku ya kunywa ngamia inakuwa ngumu, ananywa anayamaliza yote. Kwa hiyo kama hujachota ukaweka katika vidumu vyako, shughuli mvaje? Sasa bana, walikuwa wana matatizo. Akasema huyu mpaka tumuue huyu. Swale aliwaambiaje? Naqatallahi wasuqiyaha. Jamani, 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 tahadharini na huyu ngamia wa Mungu na maji yake, msimguse, mmemtaka nyie wenyewe jamaa huyu. Akatokea mtu mmoja jabari kama atavyotajwa katika hadithi, akasema mimi nitakwenda naye huyu one day yes. Jitu lenyewe lilikuwa Aziz, na vile vile alikuwa na wapambe, ana vyawa jamaa uchawa hii. Faaqaruha, akamkata mikwara. Aqar ni kumchinja, aqar ni kuchinja kupitia miguu.
Akaenda akamkata visigino vyake, akaanguka yule ngamia, wakaja wakamuua. Sawa, balaa lake lilikuwa kubwa, Mungu aliwaangamiza wale. Fadamdama alaihim bidhambihim wala yakhafu. Mungu asa niliwatimba timba sana na wala sikuogopa itakuwaje. Ladeki sawa eh? Nakuja chini chini hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakumbusha watu hili jambo, tahadharini na kuvuruga na kupetuka mipaka ya Allah, sije kikawakuta kilichowakuta watu wa Nabii Allah. Ndio anasema hapa annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yakhutubu wa dhakara an-naqata, na akamtaja yule ngamia, yani akamkumbushia Walladhi akaraha, na yule ambaye alomkata mikwara, maana yake alomchinja kupitia visigino vyake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akinukuu aya ya Mungu, idhimbatha ashqaha, kumbukeni pale alivyokurupuka, idhimbatha, alivyokurupuka ashqaha, muovu mwenye sawa, arimun fasidi, mani'un fi rahatihi, mwenye ngome katika watu wake. Mani'un fi rahatihi, mwenye ngome katika watu wake. Maana umgusi, ukimgusa unakula kofi. Kuna watu wamemzunguka, si mnajua kuna watu wanatembea na mabodyguard eh? Sasa yule alikuwa na mabodyguard wa hatari, umgusi sawa. Akataja mithlu Abi Zama, mfano wa Abu Zama huyo. Kulikuwa na mtu mmoja vile katika Makuraishi naye yuko hivyo eh? Thumma dhakara nisaa, kisha alipomaliza kisa hicho akataja, akawakumbushia watu kuhusiana na wanawake. Fawaadha fihinna, akatoa mawaidha yanayowahusu wanawake. Sawa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya'midu ahadukum, kutokea mmoja wenu, fayajlidu mraatahu, akamchapa mkewe, dal abdi, kuchapa kwa mtumwa, fala'allahu yudhaji'uha min akhir yaumihi, kisha huenda yeye akalala naye mwisho wa siku ile alompiga. Sasa mambo yanawezekana vipi? Unampiga mkeo alafu siku unalala naye siku hiyo hiyo. Sasa huu upumbavu. Sawa? Yani msifanye kitu hicho. Thumma wa'adhahum, kisha akawapa mawaidha fi dhahikihim, kuhusiana na kitendo kibaya cha kucheka kwao, minadhartati, pale anaposhindwa mtu kujizuia upepo akashuta. Kushuta mnajua eh? Kujamba. Anambia pia hilo sio tabia nzuri. Inaweza kukaa mtu kidogo vitu vikamtoka, bu, msicheke. Sasa ile tabia mbaya. Wakala, na akasema kuna mbele nini? Lima, inakuwaje? Pita. Lima yadhahaku ahadukum, inakuwaje anacheka mmoja wenu? Kapa. Lima yadhahaku ahadukum, vipi anacheka mmoja wenu mimma yafalu, kwa jambo analolifanya hata yeye mwenyewe. Ujue hivyo mwenzio kafanyaje? Kashindwa, springi zimefyatuka, basi mchukulie udhuru, sio kitendo kizuri kile. Hapa alielezea hadithi hii na matukio mangapi? Kwanza, ubaya wa kupetuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Pili, mtu kumpiga mkewe kisha akawa anamhitaji, huenda ikawa siku ile ile. Cha tatu, ubaya wa kucheka mtu pale anapozidiwa mashuta yakamtoka. Hadithi hii vizuri, niende mbele eh? Muttafaqun alayhi. Wal arimu mala, na arim ni kwa aini isiyokuwa na kidote, warai na re maksura eh? Maana yake nini? Huwa sharirul mufsidu, ni mtu muovu fisadi, ni mtu muovu fisadi. Sawa. Wa qauluhu, na neno lake, imbatha aiqama bisur'atin, amesimama kwa haraka, ndio nikasema kuvumburuka na kukurupuka. Imbatha ile lete, mimi naweza kumchinja yule, kwani kila siku mambo hayo tu mnazungumza hapa, mnalalamika lalamika, lete panga. Imbatha, sawa. Jamaa akajiona Acha jazba kifurufuru, eh? Yakamkuta. Naendelea mimi. Ya amidu. Hii tafsiri yake nyingi, lakini inatokea anategemea mmoja wenu. Amida ya amidu. Sawa? Sawa sawa. Ya amidu ahadukum, inatokea mmoja wenu. Tumia hivyo eh? Kiarabu wakati mwingine akiji neno kwa neno katika Kiswahili chetu. Nakosea, wewe lete kimaana tu eh? Wa ani Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yafrak mu'minun, asichukie muumini mwanamme mu'minatan, kumchukia muumini mwanamke mkewe. Sawa eh? Yani mume na mke wa kiumini, sawa, asitokee muumini mmoja akamchukia mkewe muumini. In kariha minha khuluqan, pale anapochukia kwa mkewe yake huyo tabia fulani hivi, sawa sawa, anapotokea akamchukia yeye mwanamkewe kwa tabia fulani, radhiya minha akharu, ataridhia hiyo hiyo mwingine. Umeona eh? Tulianzia mwanzo na hadithi hii eh. Kumbe ipo huko mbele eh? Rawahu au qala ghairahu, au alisema mwinginewe, rawahu Muslim. Yani inapotokea wewe ukamchukia mwanamke kwa tabia fulani, basi mwenzio hiyo hiyo ndo anaipenda. Mwenzio anaipenda? Ndo kama nilivyoeleza hapa mwanzo. Usije ukasema mimi nitakuacha sijui nini. Mwenzio kuna sehemu anangojea umwache tu amchukue kwa hicho hicho ambacho wewe ukitaki. Ulufu tibain fi ulufi hayakila. Anasema tabia maelfu yapo katika maelfu ya miili. Endelea.
Yuhayyiruni minha at-taba'ud wal-qurbu fahadha damihun jadhibun bidamamati wa hadha jamilun laysa fi husnihi fahal hadha al-lughz
Aha. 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 Au annani ana lughzu. Umeelewa? Yani ulufu tibain fi ulufi hayakila yuhayyiruni minha at-taba'ud wal qurb fahadha damimun jadhibun bidamama wa hadha jamilu laysa fi husnihi aljadhbu fahal hadha al-lughzu au annani ana al-lughzu ana sa'bu nini nikasemaje mbele. Nasema tofauti ya tabia hizi, kusema kweli tabia ni nyingi kama watu walivyokuwa wengi vile vile. Kuna mtu mbaya lakini unayemuona wewe mbaya, mwenzio anamuona, na yule unayemuona wewe mzuri, mwenzio anamuona si lolote si chochote. Sio mtu tu, hata katika vitu. Umeona hii kofia ya Amini, mwenyewe anaiona nzuri, wewe unaionaje? Ulufu tibain fi ulufi mfano wa maana pishi hiyo. Lakini yeye mwelezi kitu naye analala nayo. Tena analala anamka nayo, ukiona anavyoifua hiyo Sasa ndio ilivyo. Kwa hiyo hata yule ambaye wewe unamuona si lolote si chochote, mwenzio anamuona. Na Mungu ametuumba sisi, kuna watu wanapenda warefu, kuna watu wanapenda wafupi, kuna watu wanapenda wanene, kuna watu wanapenda wembamba. Ndugu yangu she Kipozeo, yeye anakwambia mimi wale wembamba wa nini wale wa kizungu, mimi nataka mzigo yeye sasa. Lakini kuna mtu ule mzigo anataka portable. Basi na wanawake na hivyo hivyo, kuna mwanamke anapenda mwanamume mrefu, mwingine anapenda mwanamume mfupi. Kwa hiyo wewe wala usijifikirie kwamba wewe ndio umemaliza katika kila kitu. Unaweza yule nini yule bonge la pua, mwenzio ndo analitaka ile. Usiku analipangusa pangusa. Mungu. Sasa hayo usione wewe kwamba nani. Kuna watu hupita na urefu wako hata uwe unju bin.
Ya stuki, anataka kijitu toleo la mwisho kifupi kabisa kama hivi. Ndio mumewe anatembea naye, vipi baba nani? Anakwenda naye. Wewe unafika nyumbani, wewe nini bwana? Unanionaje wewe? Mimi mrefu. Haya, mimi kitakuja kimbili kimo changu, mimi siku moja utaona natoka nacho, naingia nacho harusini. Raha yake ambebe kwenye gari. Hai. Ndio raha yake. Kwenye kuvuka anambeba kama ndio mumewe. Sawa? Na kuna watu wanapenda mwanamume au mwanamke wa peke yake. Kuna watu wanapenda mwanamume au mwanamke wa falsafa hii maana yake unajua nini? Kuna baadhi ya maumbile fulani au rangi fulani watu wote wanazipenda hizo. Sasa yeye haingii huko kwenye demand kubwa, anakwenda kile kitu ambacho hakipendwi, ili awe na amani ndani ya nyumba. Sawa? Kwamba watu wa nini wewe sasa ndio huyu huyu, kwa sababu roho yake, Waswahili ndio wamesema kipendacho roho ula nyama mbichi, maana yake hiyo. Umeelewa vizuri eh? Kipendacho roho ula nyama mbichi. Usije mkagombana mkaanza kuvutana vutana, ni vitu dakiki kabisa nawaambia ndugu zanguni eh? Kesi zimekuwa nyingi za mume na mke. Leo nawapa kitu kingine. Unaona uzuri wa mtu kwa mtu unadumu mitatu tu. Yule unayemuona mzuri ukiishi naye miezi wa kawaida, na hata yeye anayekuona mzuri sawa, ukiishi naye ndani ya miezi mitatu kwake ushakuwa ni hivyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usioe mtu kwa sababu ya uzuri wake, au usiolewe kwa sababu ya uzuri wake, haudumu. Yani ndio imechelewa, ndio wenyewe wanakuambia miaka mitatu ndio ime si unampenda mtu kwa sababu ana urefu, ana macho makubwa, yani ndani ya miaka mitatu huyo ukioni hata kimoja katika vitu ulivyokuta kule nje. Fadhfar bidhati dini, mtafute mwenye dini, kwa sababu dini ndio inayodumu. Uzuri haudumu, utajiri haudumu, cheo hakidumu, chochote hakidumu. Maumbile haya yanayokuvuta wewe baada ya miezi mitatu na kawaida tena. Alafu namna inavyokuwa mkiwa mnaishi mbali, kuna tabia na mimi naita kama kupretend, kwa sababu hamjuani, sio? Ukishaishi naye mtu sasa unamjua na yeye anakujua, kumbe yuko hivi huyu. Na sasa hapo ndio yanapoanza mijadala sasa. Mimi sikufikiria. Ukufikiria nini? Ukufikiria nini Fadhili? Umeelewa vizuri? Na huyo mwingine ukimkimbia ukienda kwa mwingine, neno la sikufikiria pia litafanya litatokea vile vile. Si inaeleweka? Waman nu'amiruhu, tunaimpa umri, tunampunguza katika umbile. Kwa hiyo na wenyewe wanakuambia kila baada ya sekunde 5 mtu anakwenda katika naks, kila baada ya sekunde 5. Kwa hiyo sekunde 5, dakika 5, masaa 5, siku, miezi, wiki, miezi, miaka. Huyu mtu anapungua kila kitu, kuona kwake, kusikia kwake, kudhibiti kwake, kufikiri kwake, hata kukudhibiti wewe, kukujali wewe, kila dakika 5. Na ndio maana utaona wachambuzi wa mambo, hata hizi silabasi za masomo hizi, kila baada ya miaka 5 silabasi inafanya inabadilishwa, inakwenda chini zaidi, kwa sababu wanakuja Gen Z. Tulivyosoma sisi, tukiwasomesha nyinyi, tulivyosoma sisi, nyinyi hamuelewi. Hamuelewi kabisa, hamuelewi. Mimi nije sasa hivi na Mungu ni labibu niisome kavu kavu kwenu kama nilivyoisoma mimi, na kupasua kichwa. Tena utachukia hata uko kusoma kwenyewe. Nikusomeshe al-ashbahu wan-nadhairi nilivyosoma mimi, wewe uelewi, utaona jamaa tena hii pali sana. Na mimi vile vile waliosoma huko juu siwezi. Mimi kuna vitabu nafungua mimi mwenyewe nafungua hivi, sielewi chochote. Yaani vile vineno, kineno cha kama hivi ukilifasiri msahafu mzima. Sasa unaweza kusoma karatasi ngapi vineno kama hivyo? Yaani unasoma unatafuta mwingine, unasoma tena mwisho, mambo gani bwana? Kwani siku hizi kwanza hakuna. Unawasha TV unaangalia.
Mwenye yani sasa wenye akili za ndo Habib Ali bin Ahmad al-Badawi wakati anatoka katika Nukhbatul Fikr. Unaisikia hiyo Nukhbatul Fikr? Ndio kitabu kikubwa cha mustalahul hadithi dunia, kina karatasi mbili tu. Mbili. Ndio mtu kaamua kupanua basi itapata karatasi. She. Unaweza ndio mustalahul hadithi yote imetiwa humo Nukhbatul Fikr ya Ibn Hajar. Akaisoma Habib Ali bin Ahmad al-Badawi hii ndio akaja na nuzha tu. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyihi liyujizal anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisali salla alayhi Allahu ma alillahu wa sahbihi wattabi'una musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha sahihu wal hasan hadha wa arju Allah an muwaffaqan lil khairi min nadhmi matni apa min nadhmi matni nukhbatil fikr fi ilmi al-athar. Akasema faliktiswariha wa dhabti amriha ahbabtu an andhima mbele liyasuhula alhifdh liamthali wama khalafa au zada falilwazni hukuma waqad wasamtuha mandhumatan limatni nukhba. Hiyo yenyewe hiyo ndio mwenyewe anasema nimeifanya iwe tashili liamthali, eti iwe nyepesi kwa watu wa mfano Habibu Ali, wewe mfano wako. Lakini kuna watu wa kisasa hawajui mambo hayo, anaweza kutoka sasa kwambia Shafi nini bwana, Shafi Shafi Shafi, kwa sababu Gen Z na kusamehe mimi uniwezi sio ndogo kwa Imam Shafi, sababu tumetofautiana zama. Nachokiona mimi sicho nachokiona wewe. Namna nilivyokuwa mimi, Mungu amenipa ukechi kwa zama zangu, sio wewe. Wewe umeelekewa mpaka simu na bado majina yako yajui. Menzi zangu nasoma siweki hivi. Kitabu chenyewe sikuwa nacho. Kitabu yani nakaa hivi kwa umaskini nilokuwa nao ndio inasomwa hii Riyadhus Salihin, nasema hadhir. Sina kitabu na mpaka niangalie kwa mwenzangu au ninunue daftari niandike hizo. Wewe unahifadhi na simu na kila kitu, na kesho nakuuliza maswali kwa juu yako. Basi atakayekuja chini yako atakuwa chini yako. Atakayekuja chini ya huyo pia atakuwa. Kwa hiyo tuwe tuna taadab na watu wa zamani. Sasa wenzetu sisi tunasoma na vitabu, wao hata vitabu hawakuwa. Magome ya miti, majani, mtu ndo anaandika. Na wino wenyewe sio huu hapa, zafarani. Ukiitia tone moja tu na mtu vile vile anajasi na saa, kwani nini? Kwani basi kwani hataki kitabu, kitabu chake kichwa. Wale waliotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qulubuhum anajiluhum au anajiluhum qulubuhum, nyoyo zao ndio vitabu, ndio injili zao, maana ndio vitabu. Imam Shafi rahmatullahi taala alaihi siku moja alikuwa anatoka nje ya mji, akurudi akaona magodauni mengi chini, akauliza, la, kumbe magodauni yale ya vitabu vyake, sababu ni magome ya miti alojaza maandiko yake. Akajiuliza, hivi kama unakuja moto pale ukayachoma yale, mimi nitabaki na kitu? Au ikaja mumvu, unajua mumvu, mafuriko yakachukua yale yote, mimi nitabaki na kitu? Sasa upumbavu. Akaamua kuhifadhi gome baada ya jiwe, jiwe baada ya jiti, jiti baada ya jani, mpaka akahakikisha magodauni yote kaweka hapa. Afu yeye mwenyewe ndo akachukua kibiriti akachoma yale. Kama wewe kuchoma vitabu vyako vyote na taaliki zako zote, afu unabaki mtupu, unatembea na elimu. Unaweza baba? Tunakutana hapa tu. Kwa hiyo Durratul Yatima haimo, imekaa msega msega. Beti moja iko Mwanza, nyingine iko hapo feri na Ilea, nyingine imepanda mwendo kasi saizi haijui inaenda wapi. Beti 40 tu. Tuheshimiane eh? Wewe mzee unajua nini? Hujui wewe? Babangu mimi alikuwa na maneno mazuri sana. Sasa nyinyi walidi mnatuona sisi tumepitwa na wakati. Maneno gani ya kijinga? Hivyo sisi na nyinyi waliopitwa na wakati watu gani? Ambia sisi wakati wetu hamkuuona. Sisi wenu tumeuona. Yaani wakati wa wazee wangu mimi sikuuona. Wakati kijana mdogo mzuri anakwenda mbio na nini, nilimuona mimi.
Lakini uzuri wake kauona wakati wangu na wake. Nani alipitwa na wakati? Wewe Hamza umepitwa na wakati. Umekuja duniani mwaka gani? Mwaka 2000. 99 ulikuwa? Mwanzo mimi niko Misri. Nasoma. Nishapanda ndege, sharudi, nakula mulkhia na esh. Kwa hiyo hapa alipitwa na wakati nani? Wewe. Lakini sasa hivi bwana watu hawana adabu. Ukimwona anavyoandika hizo comment zake, kumbe yeye mwenyewe ndio comment. Yaani yeye ndio tukiamua kuandika comment sisi tunamwandika yeye comment. Uweze kwa comment ukamcomment mtu aliyokupita miaka mingi 50 hati huko, yuko duniani miaka 50 nyuma. Kingi sawa? Nasema haya tu kwa sababu naongea na wanafunzi wangu. Anaona haya muhusu au yanamuumiza, nisamee. Maana kuna watu kwani jamii naongea na wanafunzi wangu hapa. Nataka kuwatengeneza adabu. Tunakwenda eh? Hadithi gani?
وعن أبي هريرة
Wa an
عمر بن
sio ndefu hiyo.
عمرو ndefu.
Hii ndefu hii basi. Tumalizie hapo tu eh? Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yafrak mu'minun, asichukie muumini mwanamme, mu'minatan, kumchukia muumini mwanamke. In kariha minha khuluqan, akimchukia kwa mwanamke huyo tabia, radhiya minha akhar, atairidhia tabia hiyo mwingine. Sawa eh? Au qala ghairahu, sawa eh? Au alisema hiyo ghairahu hapo biirabi alhikaya eh? Sawa eh? Haya, ndio Waswahili wanakuambia dunia rangi rangi ile, asohili ana lile. Leo tarehe 17 sio? Eh? Tarehe 17 mwezi wa 9 25. Sawa na mwezi ngapi? 13, 14. Jamaa leo hamjui. Bwana mkubwa leo mwezi ngapi? Mwezi 24 mfungo 1447. Haya. Rabbana mfa, kuna swali? Haya, kwa ufupi.
She mimi nina swali kwa ufupi.
Msiongee huko. Mimi peke yangu ndo naongea hapa.
Kuna hoja fulani inatumikaga sana dhidi ya Uislamu, yaani ile hoja ya ndoa ya Mtume na Bi Khadija. Na kwa sasa hivi tunakuja kuona kwamba ile argument bado inatumika, kwa sababu kuna baadhi ya nchi ambazo zina athari ya Uislamu kama Afghanistani, Pakistani, India na Nepal na Bangladesh. Wanafanya hizo ndoa, yani wanafanya hizo ndoa kati ya kuna mabinti wanakuwa wadogo na watu wengine wanakuwa watu wazima sana. Sasa mimi nilikuwa naomba unipatie ufafanuzi juu ya hilo swala kwamba kwanza kuhusu ile ndoa ya kwanza ya Mtume na Bi Aisha, na pia kwamba ile ilifanywa hiyo kwa Mtume tu au na sisi pia inafaa, kwa sababu kitu ambacho tunafahamu ni kwamba kuna mabadiliko sana ya mila kutokana na dunia kukua, mambo yalivyokuwa.
Ya nani? Kwani alioaje mtume ile? Mtume alioaje ile?
Mtume Bi Aisha akiwa na miaka 6 kama sijakosea. Alafu nakumbuka katika miaka 9 ndo akaanza kuishi naye kama mke wake.
Kwa hiyo inachukiwa na watu sio?
Mimi nilikuwa nahitaji tu ufafanuzi na pia kwamba na inafaa, kwa sababu yani hiyo ni kama msumari wa kutuhukumu sisi, kwa sababu yani huko kwenye mitandao kila sehemu unapopita, yani hiyo ndo hoja yao kubwa.
Kwamba da mtume alikuwa Mbakaji. Wanamuita wazungu wanamuita nini? Pedofilia.
Hilo neno nilikuwa sitaki kulitaja.
Mimi si bwana, unafikiri mimi sio msomi? Wanamuita mtume ni pedofilia, yani alikuwa ni mbakaji hivi. Pedofilia ni ugonjwa fulani wa mijitu mizima kupenda vitoto vidogo. Sawa? Kwa hiyo tu hapa inatokiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pedofilia yule mtume wenu sijui nini. Kusema ukweli hao ni Mayahudi tu. Sawa? Ni Mayahudi. Yani chati chati kidogo. Sababu sipendagi kuzungumza vitu kama hivyo, wanakuwaga na hasira sana, lakini Mwenyezi Mungu anisaidie. Sawa bwana. Kwamba miaka 6 kamoa. Wewe rudi tu katika maelezo yake Mtume, katika maelezo ya Qur'ani, dalili ipo nyingi ya kutosha. Labda tuanzie hili somo lenyewe kuanzia kesho, kwa sababu lina urefu kwa watu nyinyi wa kisasa namna kuwaeleza. Labda kesho tuache masomo yetu haya tuzungumzie hilo, litasaidia huko mbele namna ya kuanini. Lakini Mtume hakuwa pedofilia. Sawa? Yaani hakuwa mtu mwenye matamanio ya kupenda vitoto toto, kwa sababu kama akiwa na umri wa miaka 6 au kama na wengine akiwa na umri wa miaka 9. Sawa? Naam.
Sheikh, nilikuwa na swali kwenye ikhtilafu la ndoa za zama hizi. Kuharibika sana kwa ndoa ni watu hatujafahamu hadithi hizi za Mtume wake kwa waume, au tatizo liko sehemu gani?
Kuna maarifa na kuna ilmu na kuna akili. Labda nijibu hivyo. Kuna kama hapa nyie mshapata nini leo? Maarifa. Leo mmesoma hizi hadithi, haya mlioyapata leo ni nini? Maarifa. Sasa mnatakiwa mkayajue. Kuyajua ni kuishi nayo sasa. Kwamba hili ndo lile, hili ndo lile nilolisikia kule darasani. Ukiliona ulijue. Hiyo ndo nini sasa? Alilmu. Sawa? Mkishatoka kwenye elimu sasa mwenje kwenye akili. Akili ni kuendana nayo lile jambo. Kukubali maarifa na elimu yanatakaje wewe ukajitwin katika hali ile. Kwa hiyo inawezekana watu wanayo maarifa ya hadithi hizi, na inawezekana watu wanayajua kwa sababu wanayaona huko majumba, lakini hawako tayari kwenda nayo kiakili. Kwa hiyo siwezi kusema watu hawazijui hadithi, hawazijui hizi, au tunazijua na tunaziishi nazo, bado ile tatbiq sasa kuyavaa kama alivyosema nani Mtume swalla sallam katika kuyanyenyekea. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Mungu anasema haujafika kwa waumini sasa kunyenyekea nyoyo zao kwa yale walioambiwa. Sisi tatizo letu alkhushu walinqiyad. Jana tumesema definition ya Uislamu ni nini? Alislamu huwa alkhudu'u, ni kunyenyekea, walinqiyadu na nuni ya mutawao, walinqiyadu na kukubali kuyafuata yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume, kwa sababu watu hawakubali, ndio hawana, ndio Mungu anakuja afala yaqiluna. Kila ukiona afala yaqiluna ujue inamaanisha hivyo. Kuna afala yaalamun, afala yaarifun, lakini afala imekuja sana, wa afala yaqilun, afala yaqilun, waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi afala. Ona, tunayempa umri tunampunguza katika nguvu za maumbile, mpaka leo hamkubali. Unaona mtu kazeeka lakini bado anataka kujifanya bado kijana. Wewe bwana, hata ufanye mazoezi ubebe chuba, afala yaqiluna tu. Tyson unamjua? Hivyo Tyson yule wa miaka 80, hamjamuona.
Kullukum jitum fi hadhihi dunya fi saati tisinati. Tyson yule kwanza hata ujika kuna mtu anaitwa Tyson. Sikwambii nikurudishe kwa kina George Foreman, kwa kina Muhammad Ali Clay. Kabla ya kuitwa Muhammad Ali alikuwa anaitwa nani?
Cautious Clay.
Cassius Clay. Alafu baadaye akasilimu akaitwa Muhammad Ali. Katoka katika Ukristo. Yule alikuwa anapigana ngumi shehe. Ingia humo katika YouTube wameweka baadhi ya kitaa zake. Utaona raha. Yaani ngumi kama dance hivi na unapigwa hivyo hivyo. Umeelewa eh? Kwanza anaweza kukuachia uso kaupiga kama dakika 5 hivi, yakakupiga hivi. Shughuli imeisha. Na anakupiga kama kikofi cha nani? Cha paka kile. Pa! Lakini ngumi yake kubwa. Baadaye akaja mtu mmoja anaitwa Tyson. Dakika zako 3 tu. Mpaka wakasema huyu hatufai. Kwa sababu watu wanalipa hela, wanaingia pale kuanzia saa 12, pambano lina kama box, pambano linakuja kucheza saa 6 za usiku. Wanajua watapata burudani. Burudani yenyewe thalatha dakika. Dakika 3 wewe ndo kakusamee. Lakini ile ile raundi ya kwanza humalizi. Shughuli imeisha. Yupo mpaka sasa hivi hajakufa. Unaona anavyopigwa? Juzi kapigwa tena. Mimi siku hizi hata siangalii baki naona tabu. Kwa watu wawili au yule yule. Wa man nu'amiruhu.
Nunakisu fil khalq.
Na alikuja kupigwa mfululizo, apigwa na mtu mmoja anaitwa Basta, akampiga, alijitahidi yule Basta akaenda naye mpaka raundi ya 7 akamwangusha. Kutoka hapo akaja kupigana na mtu anaitwa Holyfield, sijui nani?
Evander
Evander Holyfield. Akaamua kumng'ata jino. Jino sena ndio hivyo twende. Sasa wa man nu'amiruhu, Mungu asema afala yaqiluna.
Nunakisu fil khalq.
Fadhili. Unaona akili ilivyokuja hapa eh? Najaribu kuwapanulia mambo. Kwa hiyo ifike pahala uwe na taakala. Akili yako uikubalishe kile ulichokiona kwamba haya ndiyo. Unakwenda na kusubiri sana, unakwenda na nini. Kwa hiyo watu wanayajua yote hayo, lakini akili sasa. Ndio maana wazee wa zamani kitu kidogo sana. Mimi nilikuwa najua watu wa maana, kumbe naongea na watu wasiokuwa na akili. So hii ni akili ya kutojua masomo. Huyu anajua masomo na ana maarifa ya masomo, lakini hafatishi kinachosemwa katika masomo.
Ndio maana kuna takdiri ya ajunitu, yani ikija hiyo nafi
Mna wazimu?
ajunitum fala taqilun,
Mna wazimu?
na wazimu hayo mnayojua afu hamyadhibiti.
Lazima ulete takdirio. Mungu akubariki.
Amina.
Yuko fresh huyu. Mungu anaona kifurufuru tu. Ametasayaka tayari. Usiwe kiburi lakini. Umeona? Kwa hiyo unakuwa kama mwendawazimu. Ushajua kila kitu kwamba hiki mwisho wake ni hapa, imma fa imma, nataka mwisho uende. Afala taqiluna? Shekingi sasa? Basi ndio twendeni hivyo wanangu. Kwa hiyo bwana, swali lako zuri, lakini watu wanayajua, wengi wao wanayajua haya. Na wako wengi hawayajui. Wako wengi hawajui, wako wengine. Kwa sababu tatizo tuliokuwa nalo sasa hivi, hichi kitu kilichokuwa hapa unaona hichi, watu pia hawakitaki. Watu wafanya mambo yao. Sawa? Leo tunatakiwa darasa hili tunasoma wanaume kama hivi wengi na wanawake wawe wengi. Leo yuko Rusma mmoja tu na kelele kweli kweli uko dunia nzima. Vipi mwanamke kaka darasa akae wapi sasa? Yaani aondoke hapa sasa hivi aende kwenye vikoba. Atoke hapa sasa hivi aende disco. Kwa hiyo wale waliokuwepo huko nje malaya wale wanatembea tembea wale wana maana zaidi kuliko binti mmoja anakuja darasani kusikiza. Alafu inakuja kutokea, he, mbona kaka na wanaume? Wewe ushaenda Maka wewe. Hebu leo kaangalie TV kule. Tena wewe si unafunga kupitia kule. Hebu nenda kaangalie leo na somo zako. Nenda kaangalie mbele ya Al-Kaaba ule mchanganyiko uliokuwa pale. Mdogo ule. Kumbe hujaenda eh? Kaangalie ule mchanganyiko uliokuwa mbele ya Mungu pale. Au hamuoni? Tena pale wanaume wote wako uchi. Wana nguo hazina chupi ndani.
Niyo kwa mswalieni Mtume.
Si imeeleweka vizuri? Ana rubega huku haina singlendi. Yaani akianguka mtu pale chelea. Lakini wanatakiwa wajue, sie tuko hapa hatuyaoni. Sisi hata hatuonani hapa. Sisi tunamuona Mtume na Mungu hapa. Hapa sisi hatuonani kama kuna wanaume kama kuna Mbele yetu kuna Mwenyezi Mungu na mbele yetu kuna Mtume swalla salam. Hatuonani kama wale waliokwenda pale kwenye Al-Kaaba hawa. Ukienda pale Al-Kaaba utamwona mwanamke, we una hija, una umra. Lakini kama ukienda pale macho yako bado yako juu juu, huna cha umra, unaangalia mzigo huo mpita. Ndio wengi wako hivyo. Mimi nimekwenda kule mara 19 sijawahi kumuona mwanamke hata mmoja. Na hawapo wanawake. Ndio niliwafuata. Mimi nimefuata ile Al-Kaaba, nimefuata ziaratun Nabii, nimeifuata Mina, nimeifuata hivyo. Na hapa darasani mimi hata kuwaona nyie siwaoni, hata huyu Rusma simuoni yoyote. Simuoni apite hapa. Nikiondoka hapo nitamuona huko. Kuna mtoto mmoja siku hiyo wazee walimzogoma. Wanaswali, akapita yule mtoto mbele mihrabu huko. Si unajua watoto wadogo wadogo. Kapita sijui na kibati sijui na vuvuzela. Wow, bismillahirrahmanirrahim. Mtoto kapita na vuvuzela la kijani. Waa, kaenda huko. Wow, akarudi na jekundu. Waa, kaenda huko. Mshaelewa? Wale wazee baada ya swala wakaamaki, wakamkamata yule mtoto. Akaingia ndani, huna adabu. Kwa nini sisi tunaswali unapiga vuvuzela? Sasa kumbe mlikuwa mnanisikia. Basi hamna swala nyinyi. Mtu unaswala unasikia vuvuzela. Uko msikitini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utasikia kelele nje. Swala gani hiyo? Unaswali unasikia oni. Wenye kuswali hawasikii chochote. Mbele yao kuna Mungu, mbele yao kuna mtume, mbele yao basi akishatoka pale baada ya swala ndo anarudi duniani. Analipwa mtu kwa swala yake kwa kiasi alichokuwa ndani ya swala. Leo nakwambia ni kitu chote. Yuthabu almar'u ma baqiya fi salati maadama hudhuruhu fi. Mtu anapata thawabu katika swala kile kipindi anachokuwa ndani ya swala yake. Ukiwaza vitu vingine tu umekosa hicho. Sasa mnaswali huku unasikia pikipiki imepita, boda boda, unaswali wanaopita mbele una ndio ile kichekesho cha yule mtu mmoja. Sasa mtu ana baada ya darasa anamuuliza shekhe, nina swali kidogo. Uliza bwana. Sasa wakati nilipokuwa na swali pale, nilipokuwa akapita mwanamke mbele. Akasema sina wasiwasi kwa vile kumuona najua nilivyomuona tu udhu wangu umechenguka. Sasa nauliza swala hii imeswi haijaswi? Alokwambia ukiswali ukimwona mwanamke mbele udhu umechenguka nani? Sasa ujinga wake sasa anasema wasiwasi wangu, je, swala ile batili au? Sasa anayeswali bila udhu. Cheni ujinga bwana. Ujinga kwa maana huyo ninaosema, Kwa hiyo kwanza mimi nataka nifundishe wanawake wengi sana. Akitokea huyu mmoja leo naona bado, kwa sababu watu wamekaa huko nje zaidi yao kazi yao kutukana tu wanawake, wanawake hivi, wanawake vile. Je, wangekuja wenyewe wangesikia hapa leo wangepata faida singepata faida? Bwana mmoja anasema walau anna alfabanin khalfahu hadimun kafa fa kaifa bibanin khalfuhu alfu hadimin. Lau mjenzi mmoja, wajenzi 1000 wajenzi wanajenga ukuta, munyuma yao akaja mbomoaji mmoja tu, inatosha kuwaharibia plani na jengo lao lote alitosimama. Wao wako 1000. Huyu kashika chepeo, huyu kashika, huyu anajenga ukuta unasimama. Wao wakimaliza mmoja anavunja. Huo utasimama ukuta? Hauwezi ukasimama. Sasa sema, je, watakapokuwa mjenzi ni mmoja, wabomoaji ni 1000, ukuta ndio itakuwaje? Ndio hali tuliokuwa nao sasa. Mwanamke mmoja tu huyu hapa anakuja hapa darasani, kelele ndio hizo zote, na wengine wanasema maneno yasiyomo kabisa. Sisi tunataka waje 1000 hapa ili wakaondoke. Al-ummu madrasa fa in a'dadtaha a'dadta shi'ban tayyibal. Kama huwezi kusoma, huwezi, tuachie tufanye mambo yetu sisi. Kila watu na mambo yao, watu na mambo yao, lakini utaweza wapi watu? Ndio Gen Z imejaa huko. Akamtu, haiwezekani ukaaji yule pale. Sisi tumekusanyika, hatujachanganyika. Kuna aljamu wal ijtima wal ikhtilatu, vitu viwili tofauti. Nitafute nikupe darasa hiyo. Unajua ikhtilat nini na nini?
Nini na nini Sheikh? Sisi hatujakaa ule mchanganyiko wa chai na sukari hapa. Tumekaa hivyo. Kuna chai na sukari. Lakini kuna nini na nini? Maharage na mahindi. Waje watu. Waleteni, waambie huko. Sasa leo unaongea na watu pale kwenye TV pale. Waleteni dada zenu, shangazi zenu, bibi zenu waje kusoma hapa. Sawa sawa. Na karibu tutaanzisha Kismul Banati na tushaanzisha baada ya kuja kwa wingi. Unaona mwenye kujitambua akamleta mwanawe huyu hapa. Anasoma. Sisi hapa hatuonani. Sisi tunamuona Mungu na mtume wake, hatuwaoni sisi watu hapa. Na sisi wenyewe hatujioni. Tukishatoka huko nje kama tuko tunaswali, tuko katika ibada sisi hapa. Kama tukiwa hija. Sawa sawa. Lakini wale watu ambao wakati wote wao mushtahun, yani wana matamanio ya nafsi, ndio hawezi kukaa hivi. Hivi ni hapa tu. Huko kwenye mwendokasi, kwenye treni, kwenye tahmidi, sokoni hapo. Unaondoka hapa mpaka Mombasa umekaa na mwanamke ajnabia kiti kimoja, ndio sheria imekuruhusu. Sema yale, usiseme darasani. Sawa sawa. Mnakutana mahotelini huko. Meza moja ndio inavyotakiwa Uislamu. Mbona hamsemi yale? Mbaya sana. Lakini inna shaitana lakum fattakhidhuhu, ni shetani tu. Inna shaitana la yajri min ibni adama majra dami, shetani anampitia mwanadamu mapitio ya damu yake mwenyewe hapo tena. Yusawilu lahum shaitanu a'malahum, shetani anawapambia jambo lao, wanaona ndio jambo la maana. Haiwezekani. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan baidan. Leteni shangazi zenu, mabinti zenu, tuwasomeshe dini hapa, waijue dini. Na sisi hapa hatujachanganyika, tumekusanyika. Nenda kasome Kiswahili hicho, tofauti ya kuchanganyika na Rabbana fana bima 'allamtana.
Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Rabbana
Wa bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana
وقل عنا.